Mtakatifu awe nawe mtazamaji wa channel hii ya MZEE WA YESU. Hapa niliposimama ni ndani ya kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship lililo chini ya Nabii Mwonaji MZEE WA YESU katika tawi hili la Dodoma, makao makuu kabisa ya nchi ya Tanzania hii, ambapo siku 5 ndani ya kanisa hili itafanyika semina kubwa kabisa ya kwenda kuwakomboa wale wote wenye shida mbalimbali ambazo zinawasumbua, mojawapo zikiwa ni nguvu za kuzimu, nguvu za kichawi, wanasumbuliwa sana. Leo hapa mambo yatakwenda kuwaka, moto utakwenda kuwaka, jiji la Dodoma na maeneo mengine yote yatakwenda kusimama. Mimi naitwa Steven Lutumo, tutakuwa na wewe sambamba kuanzia saa 9 kamili ya alasiri mpaka saa 12 kamili za jioni kukuletea haya yote ambayo yatakuwa yanaendelea hapa katika siku hizi 5. Na sasa mtazamaji wa channel ya MZEE WA YESU, tupo na mwenyeji wetu Kuhani Kefa Pesa Mbili. Atatupa mtazamo mzima kwa hizi siku 5 za nguvu kutokea hapa Dodoma. Roho Mtakatifu awe nawe Kuhani.
Amina, amina, amina.
Habari za hapa?
Salama kabisa.
Hakika Dodoma kuna ubaridi fulani bila shaka.
Kabisa kabisa, baridi sio ya kawaida.
Sawa. Watu ulimwenguni kiujumla na hususan wale ambao wanatoka katika jiji hili la Dodoma wanatamani sana kujua leo katika kanisa la House of Prayer lililo chini ya Nabii Mwonaji MZEE WA YESU kuna nini kinakwenda kufanyika kwa takriban siku 5 hizi kuanzia leo tarehe 27.
Ndio, ndani ya siku 5 hizi tuna semina kubwa ya Injili, na semina yetu hii ya Injili itakuwa na mada kubwa ya kuhusu ufungulivu wa maisha ya watu, nyumba za familia za watu na mambo mbalimbali katika maisha ya watu. Semina yetu kuombea wagonjwa, kuponya wagonjwa na shida na matatizo mbalimbali, ndio kazi tutakayokuwa nayo. Sio tu semina tu kukaa, ni semina ya Injili, watu wapokee ufungulivu na uponyaji katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Sawa. Mwamko mpaka sasa watu wa Dodoma wameupokea kwa namna gani kuanzia siku hii ya leo huko barabarani, huko ni maeneo mbalimbali?
Simu tunapokea nyingi kwa sababu haya matangazo yamekuwa na namba zetu za simu, simu za makatibu. Tunapokea ujumbe mbalimbali, watu wamepokea, wanauliza ni sehemu gani tunaweza tukafika, kwa tunawaelekeza. Kwa hiyo upokeaji tunauona ni mzuri, kwa sababu watu wana matatizo, watu wanaumwa, watu wanatafuta mahali pa kwenda kusaidika. Sasa unaposikia kuna mahali naweza nikaenda kusaidika, wanatafuta. Kwa mwitikio upo ni mkubwa, watu wanahitaji msaada.
Sauti ya Nabii Mwonaji MZEE WA YESU watarajia kuisikia siku hii ya leo ama kwa siku zote hizi 5?
Siku 5 Baba MZEE WA YESU atakuwa hapa na uwepo wake uko pamoja na sisi, na sisi vijana wake, roho yake iko pamoja na sisi. Kwa hiyo wategemee mambo makubwa kupitia Baba MZEE WA YESU yatafanyika.
Sawa, toa neno lolote sasa la amani na la upendo kwa wana Dodoma na ulimwengu kiujumla ambao wanakufuatilia sasa.
Labda nachotaka kuzungumza kwamba watu wasiendelee kuteseka, watu wasiendelee kuhangaika, watu wasiendelee kupata shida. Uponyaji upo, ufungulivu upo, hakuna kinachoshindikana kwa huyu Yesu Kristo ndiye Yehova. Kwa tunawakaribisha watu wote sehemu mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Dodoma wafike kuhudhuria semina hii. Wataona yale yasiyowezekana yanawezekana, yale yasiyotarajika yanatarajika. Na nataka niwape matumaini kwamba yeyote atakayesikia tangazo hili asiache kumtaarifu na mwenzake, asiache kumkaribisha jirani yake, waje wajionee kwa macho. Unajua, wakati Filipo alipokuwa akimshuhudia Nathanaeli, akimwambia kwamba Nazareti kuna jambo linaenda kutokea, jambo jema linaenda kutokea, Nathanaeli hakuamini. Hakuamini, akasema inawezekanaje kamji kadogo ka Nazareti likatendeka jambo kubwa? Kuna miji mikubwa, kuna miji ya kifahari. Lakini Filipo hakuendelea kumwambia. Alichomwambia, njoo ujionee mwenyewe. Na mimi nataka niwaambie watazamaji sehemu mbalimbali, wasikilizaji sehemu mbalimbali, wanaposikiliza maneno na shuhuda mbalimbali, sasa waje wajionee wao wenyewe kile Yesu Kristo ndiye Yehova ataenda kutenda katika maisha yao.
Amina, na nikutakie maandalizi mema.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante sana. Huyo ni mwenyeji wetu Kuhani Kefa Pesa Mbili ambaye tumezungumza naye machache tu kufuatia na hiyo semina ambayo itaanza saa 9 alasiri mpaka saa 12 kamili za jioni. Wewe mtazamaji wa channel hii ya MZEE WA YESU usibanduke, maana hata sisi tutakuwepo, tuko live kuanzia muda huo mpaka pale semina hii ya Injili itapokamilika kwa siku zote 5. Mimi naitwa Steven Lutumo na Roho Mtakatifu awe nawe.